Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, temporary post kupitia kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwenye Instagram. Sasa hivi watu wengi maarufu ama mastaa wengi ndo kitu ambacho wanakifanya kwamba wanaposti kitu baada ya muda fulani huwezi kukuta tena kitu hicho, kwa maana kwamba kinakuwa kimeshafutwa, lakini kinakuwepo kwa muda fulani. Ndo imekuwa hivyo, lakini pia sasa hivi wanatumia wengi ama wamegundua sasa hivi njia nyingine ni kutumia Insta story ili vitu vikishawekwa basi viishe muda wake, tofauti na vikibaki kwenye Instagram, manake ni kwamba inabaki kwenye wall ya huyo mtu. Sasa ukiweka Insta story manake ni kwamba baada ya masaa 24 hicho kitu kitakuwa kimeshaondoka. Sasa Fahyvanny, mke wa Rayvanny, ambaye aliposti, naweza kusema kwamba ni temporary posti, lakini baadaye alikuja akaifuta. Imezua gumzo sana baada ya yeye kuweza kutangaza kwamba yuko single sasa hivi, kwa maana kwamba hayupo kwenye mahusiano. Imekuwaje ama ni kitu gani ambacho kimetokea? Na tunafahamu ama kila mtu anafahamu kwamba yupo kwenye mahusiano na Rayvanny. Sasa nitakisoma ama nitakusomea hapa na nitakufahamisha kile ambacho Fahyvanny alikiandika baada ya hicho ambacho kilikuwa kinaendelea na mambo ambavyo yanakwenda kwa sasa hivi. Yes, join kwenye timu ya watu wengine kibao ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, then baada ya hapo na click alama ya kengele ambayo hiyo ndo utatani on notification kwa kila information ambayo itakuwa imechapishwa, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nayo ama kuweza kufahamishwa kupitia kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia. Well, back to the point. Kwa sasa hivi nafikiri mastaa kuna kitu ambacho wamekigundua. Nazungumzia watu maarufu kulingana na mambo ambavyo yanakwenda, vitu vyao ama baadhi ya vitu wamekuwa hawaviposti kwenye wall zao ama kwenye profile, huku ukipitia kwenye wall ya Instagram wamekuwa hawaposti sana, na badala yake wamegundua kwamba vitu hivyo baadhi vinahitajika kuweza kupostiwa kupitia kwenye Insta story. Maana yake ni kwamba baada ya masaa 24 ina disappear, kwa maana ya kuondoka, na baada ya hapo hicho kitu hutakiona tena, lakini ikibaki kwenye wall, maana yake usipofuta kitabaki ukaa kwenye maisha yake yote, itakaa hapo kwenye ukurasa wako wa Instagram, otherwise uje ufute, lakini sio vinginevyo, lakini tofauti na kwenye Insta story. Sasa imekuwa hivyo, lakini pia kitu kingine ambacho wamekigundua kwa sasa hivi ni kuweza kuposti posti ambazo zinakaa muda mfupi kwenye peji zao, na baada ya hapo wanakuja wanazifuta na wanaandika kabisa kwamba ni temporary posti, kwamba ni posti ya muda mfupi. Kwa hiyo baada ya muda ukiingia huwezi kuikuta tena. Imekuwa hivyo ama wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye headlines once again ni pamoja na mke wa Rayvanny, mzungumzia Fahyvanny kama ambavyo unafahamu, na wana mtoto ama walibarikiwa kuweza kupata mtoto ambaye wako naye na maisha pia yanaendelea kama kawaida. Na sasa hivi Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao anaachia kazi nyingi sana ama amekuwa akiachia kazi back to back, yani kabla haijapoa hii anaachia ngoma nyingine, na kabla haijaisha hiyo anaachia nyingine, na ni utaratibu ambao kwenye interview moja Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wana nyimbo nyingi sana ambazo zipo store ambazo hazijatoka. Kwa hiyo ili atoe nyimbo mpya basi inabidi ambazo zipo store kwanza zimalizike ama amalize kuziachia, alafu ndo aanze kutoa sasa kazi mpya. Kwa maana yake ni kwamba, kama tafasiri yake ni kwamba ngoma ambazo anaziachia Rayvanny sasa hivi ni ngoma ambazo zipo store ama zilikuwepo store na alikuwa akijifikiria ni lini aweze kuachia ama ni wakati gani aweze kuachia, alafu baada ya hapo sasa ndo tuanze kusikia magoma mapya ama tuanze kusikia joint mpya ambazo zitakuwa ni za Wakati huu baada ya kuweza kumaliza hizo zote ambazo zipo studio ama zipo kwenye store kama ambavyo wenyewe wanasema. Of course, miongoni mwa ngoma ambayo sasa hivi pia inafanya vizuri kulingana na mashairi ambayo yanapatikana kwenye ngoma ile, imeonekana kuzimiwa especially na kina dada wengi ambao wameonekana kuipenda ngoma hiyo na kuvutiwa nayo. Na kama unavyofahamu sasa hivi inawezekana kipimo cha kufahamu kama kazi yako ama ngoma yako imeweza kuwafikia mashabiki zako basi ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikiwemo kupitia kwenye YouTube. Maanake ni kwamba kadri ambavyo ngoma yako inatazamwa ndivyo ambavyo wanajua kwamba ngoma imeweza kuwafikia watu wengi ama track imeweza kuwafikia. Kwa hiyo inawezekana msanii akawa amefanikiwa kupitia kwenye hilo. Ni kwa mujibu ambavyo nasikia baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakizungumza kwamba hicho kinawezekana kikawa ni kipimo tofauti na miaka ya zamani. Kwa hiyo kupitia social media ikiwemo hiyo mitandao ya Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, tumekuwa tunaona kwamba msanii akitoa ngoma mpya basi kutakuwa na zile challenge, kwa maana kwamba kila mtu atajaribu kuweza kuimba ili aweze kupostiwa na mtu huyo kulingana na hiyo hiti itakavyokuwa imeweza kuwabamba. Kwa hiyo hicho kinaweza kikawa ni kipimo kwa mujibu wa wao sasa ambavyo wanaamini. Rayvanny anafanya hivyo pia, ama amekuwa akifanya hivyo kwenye baadhi ya ngoma zake ambazo anazitoa, na recently ameachia ngoma mpya ambayo nimekwambia inafanya vizuri sasa hivi na kina dada wengi wanaonekana kuipenda ngoma hiyo, lakini pia zipo videos nyingi sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ambazo anaziposti kina dada hao wakiimba wimbo huo. Sasa ukiachilia mbali videos ambazo zinapostiwa kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya Rayvanny, pia miongoni mwa kitu ambacho kimezua gumzo ni kuhusiana na picha za Video Vixen ambaye yupo kwenye ngoma hiyo ambayo ina hiti kwa sasa hivi ama aliiachia kwa sasa hivi, naizungumzia I Love You. Sasa Video Vixen ama mtu ambaye anaonekana kwenye video hiyo, pia picha zake zimeonekana kupostiwa sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Rayvanny. Kwa mfululizo amekuwa akiziposti ama amekuwa akiziweka kupitia kwenye page yake. Sasa maswali of course yakawa ni mengi, ama ilikuwepo doubt pia kuhusiana na picha hizo ambazo zimeendelea kupostiwa kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Sasa baada ya hayo yote ambayo yanaonekana yanaendelea ama mapicha picha ambayo yanaendelea kuhusiana na Rayvanny kumposti mrembo huyo ambaye ameshiriki naye kwenye video, inaonekana mke wake na Rayvanny, Fahyvanny, hajapendezewa au hapendezewi na kitendo hicho ambacho Rayvanny anakifanya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ndipo na yeye akaenda huko huko Instagram akaandika ujumbe ambao umezua gumzo ama imekuwa na maoni mengi kwenye kile ambacho alikiandika, though kwa sasa hivi alishafuta posti hiyo kwa maana kwamba haipo tena kwenye kurasa yake ya Instagram ya Fahyvanny, ambaye aliandika "Break up with your girlfriend cause I'm bored now", then akaweka mabano halafu akaandika "single girl", halafu akamalizia kuweka mabano, halafu aka hashtag America CU, akaandika tarehe 29 mwezi wa 12 2019. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rasmi kabisa wa Fahyvanny ambaye aliandika hivyo, kwa maana kwamba anamaanisha kwamba aachane ama anamwambia kama Rayvanny sasa kuweza kuachana na huyo girlfriend, kwa maana ya huyo mwanamke ambaye amekuwa anamposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naonekana anaonekana kuchukizwa na kitendo hicho ambacho jamaa amekuwa akikifanya. Kwa hiyo akaandika ama aka address kwamba kwa sasa hivi yeye yuko single ama ni mtu ambaye hayupo sasa kwenye mahusiano. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa Fahyvanny kama ambavyo aliweza kuandika. As I told you before, sasa hivi ni temporary post, ndo mwendo wa hivyo, tunaenda hivyo. Kwa hiyo kama ulipitwa ama kama ilikupita hiyo, basi chukua alafu kaa nayo, lakini kama ulikutana nao basi ameweza kukuongezea baadhi ya madini na kile ambacho kinatajwa Kwamba kusababisha FAHYMA kuweza kuandika ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya mapicha picha ambayo RAY VANNY ameendelea kuweza kuyapost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo huenda penzi la RAY VANNY na FAHYMA limevunjika sasa, na hii ni imethibitishwa na yeye mwenyewe FAHYMA, kwa sababu si mtu mwingine ambaye aliandika, ni yeye mwenyewe ndiye ambaye aliandika, na kama kawaida vitu vimefika, huwezi kusema kwamba labda alitania, lakini ni vitu ambavyo yeye mwenyewe aliviandika ama aliviaddress kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Andika comment yako, hebu tuzungumze kidogo hapa kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea na vitu ambavyo wanavifanya watu maarufu, na baadaye tunaona maisha yanaendelea kama kawaida baada ya drama za hapa na pale na vitu vingine ambavyo vinafanyika kwa wasanii wetu ama kwa watu wetu maarufu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Then mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi, lakini pia mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, mwambie ajoin na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi za kiburudani kupitia hapa Dan B TV, Home of Entertainment. Una chochote kingine cha binafsi ambacho unatamani kuweza kushare na mimi ama ungependa kuweza kushare na mimi, nikukaribishe, ni ruksa kabisa. Nifuate kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter peke yake ndiko napatikana, na natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Ukiandika hivyo basi utakuwa umenipata live kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram. Bwana, usipojituma utatumwa milele. Muombe Mungu sana, alafu tafuta hela kuliko kitu kingine chochote, ngine chochote.